Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Ayyub al-Ansari ndipo nilipotokea huyu ambaye amezikwa pale Uturuki. Abu Ayyub al-Ansari anasema jaa hibrun min al-yahud, alikuja kiongozi wa dini wa ya Mayahudi Madina, ila nabii, kwa Mtume. Faqala, akamwambia Mtume, kiongozi wa dini ya Mayahudi akamfuata Mtume akamwambia, akhbirni an ma'i rajul wa ma'i al-mar'a, hebu kama wewe ni mtume wa Mungu niambie manii ya mwanamume na manii ya mwanamke inakuwa kuwaje na yapo vipi? Rasulullah akasoma biology, hajasoma? Sasa muulize teacher wa biology. Mimi si mwalimu pale Mkwajuni. Siku moja nilikuwa nazungumza na wanafunzi wangu, naambia muulizeni mwalimu yote wa biology na mumuulize profesa yoyote duniani from now mpaka mwisho wa dunia, muulizeni akili zinaonekana? Swali la kwanza. Swali la pili, muulizeni mwalimu yoyote wa biology, hata akiwa mwalimu konki, muulizeni, je, roho ni nini? Swali haliwezekani hilo. Anayejua akili ni nini? Ukikwenda kwa mwalimu wa biology sasa sana atakwambia nini? Ubongo, si ndio? Atakuonyesha ubongo tu, lakini mwalimu wa biology anaweza kukwambia akili ni nini? Haiwezekani. Kwa mfano mtu akikwambia huna akili, utakubali? Mimi sina akili. Mimi nasema huna akili. Wewe nasema yeye huna akili. Mimi akili ninazo. Una akili? Ndio. Akili unazo? Ndio. Umeziona? Ah, sijaziona, lakini ninazo. Na mtu anamwambia bana, kichwani kwangu kuna akili. Swali, kama kichwani kwako kuna akili, kichwani akili zinakaa wapi? Sasa huyu bana kiongozi wa Mayahudi anamfuata Mtume kama kutaka kumdhalilisha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia ma'ur rajul abyad, manii ya mwanamume ni meupe. Mtu anaweza akasema, Sheikh Rusaganya sasa mbona anazungumza mambo ya aibu aibu? Aliyasema Mtume Muhammad, mimi kwa nini nisiseme? La sivyo msitaki niseme, basi wekeni nini tishu kwenye masikio, nitabaki najisikiza peke yangu. Mtume akamwambia ma'ur rajul abyad, manii ya mwanamume ni meupe, lakini ghalidhun, ni mazito. Wa ma'ul mar'a, manii ya mwanamke asfar, ni ya njano, raqiqun, mepesi. Haya, inakuwaje mtoto wa kiume na mtoto wa kike? Inakuwaje mtoto huyu afanane na baba, huyu mtoto afanane na mama au anti? Akasema fa idha ala ma'ul mar'a, itakapokuwa yale manii ya mwanamume na mwanamke wakati wa tendo la ndoa, manii ya mwanamke kama yatakuwa yametangulia kwenye mfuko wa uzazi, Mtume akasema anathat, mtoto anazaliwa wa kike. Wa idha ala ma'ur rajul, itakapokuwa manii ya mwanamume ndio yametangulia katika mfuko wa uzazi kisha yakafuatia mwanamke, adhkarat, anazaliwa mtoto wa kiume. Yule kiongozi wa Mayahudi unajua alifanya nini? Qala, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Nashuhudia, kiongozi wa Mayahudi wakati wa Rasulullah, nashuhudia na ninakubali hapana mola mwenye haki ya kuombwa isipokuwa Allah, wewe Muhammad ni mtume wa Allah. Ukiwauliza hao watu wa sio kwamba kuna W, sio kuna Y, ikitokea Y itakuwa W, sio ikiwa hivi itakuwa hivi, si ndivyo wanavyosema? Kuna W, sio kuna Y, sawa? Kuna XY na nini? X na Y, sawa. Ikiwa X anazaliwa mtoto gani? X na Y wanatuchanganya, au sio? Kwa hiyo kuna X na Y. Kumbe Rasulullah ni mtaalamu wa biology, na ndiyo maana kwanza, kabla ya kwanza aliambiwa iqra, soma, bismi rabbika alladhi khalaq. Maana yake ni kwamba huwezi kufanya kazi.